Big man, inakuwaje mtu wangu?
Ah, ni aje? Uko poa kabisa.
Niambie. Lost na jamaa umetulia tu hapa.
Mazee bana, unajua nilikuwa na medi kiasi hapa.
Eh, meditation manze inafaa.
Nikasema mazee, hey, mazee hata umefanya vizuri vile umekuja hata at least tuchill.
Hmm? Tuchill tu kiasi.
Eh,
Unajua masaa ingine iko tu fiti kuchill tu. Hebu niambie sarada.
bana bana. Unajua nini?
Mm.
Mazee kuchill ni kitu fiti.
Iko fiti sana mtu wangu.
Na sasa vile nilikuwa na chill hapa mazee, kuna akili ingine imenikujia man.
Mhm.
Nimeiona kwanza kwa akili.
Ah, wala. Eh, hebu nichapie, nichapie.
Unajua nimeiona aje? Eh, nimeiona aje? Manzee, wacha nikwambie. Sasa unajua John kitabu ya unajua Biblia?
Aha. Eh, jua Biblia manze, naitambua kiasi eh.
Unajua Biblia vizuri. Sasa kuna kitabu ya John kwanza chapter 3 mpaka 16. Manze hiyo kitabu imenibamba. Imenibamba manze.
Kwani ulikuwa uliishikilia tatu hapo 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 eh?
Big up, big up, big up man. Hapo hapo.
Kwani uliamua aje? Umeamua kuingilia kibibiliko leo?
Manze, unajua nini?
Eh, hebu nichanue mtu wangu.
Biblo.
Eh.
Sasa wacha nikwambie hivi, imekuwa aje? Yaani nilikuwa nasoma hako kwa verse.
Mhm.
Nikapata kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Nicodemus.
Nicodemus.
Sasa wacha nikupeleke na mtaratara.
Nicodemus.
Sasa huyu jamaa nataka sasa, alipata Yesu.
Nipeleke na rada. Mm. Yesu.
Sasa nataka wewe sasa ukue wewe ni Nikodemo, mimi ni Yesu.
Yesu. Ah, nakurada. Hebu niambie.
Alafu sasa wewe ni Nikodemo.
Mm.
Sasa nataka ufanye hivi. Nataka uniulize mimi ni ade teacher, mwalimu mwenyewe.
The teacher. Ade master.
Ade master.
Eh.
Uniulize Yesu bwana. Bana itakuwaje bwana? Wewe mtu mzima mkubwa kama mimi anageuka tena anazaliwa tena upya anaingia kwa tumbo ya mama yake. Nataka tu uniulize hivyo alafu manze nikupeleke na mtaratara yani uniulize tu hivyo vile nikuambie vile Yesu alijibu hizo vitu manze.
Alafu ucheze.
Nataka kukupanga vizuri. Hebu niambie.
Umeamua tuipige kiu acting kiasi.
Tu acting kiasi manze. Unajua kwa hebu tu act sasa.
Hebu tu act.
Hebu tu act sasa.
Eh, jua manze umejaba wewe but ni sawa.
Tu act sasa.
Ah, Yesu, inakuwaje mtu mzima eh, akarudi kwa tumbo ya mamake akazaliwa tena?
Yeah. Yes. Wow, Nikodemo. Acha tu nikuambie.
Mm.
Tulia. Tulia. Kwanza unajua vile umeniita ade teacher.
Ade teacher,
Mazee hiyo umetii vizuri sana.
ade master.
Ade master man.
Eh,
Ade wacha sasa nikuteach.
ni teach man.
Ah, unajua kuna kuwaga na vitu mbili.
Mbili.
Kuna mwili na roho.
Uh-huh. Yeah.
Sasa unajua ukiambiwa kuzaliwa, mtu anaweza zaliwa kimwili. Ha?
Mhm.
Mamako anakuzaa kimwili, si ndio?
Kimwili. Eh,
Lakini kuna tena ile kuzaliwa tena mara ya pili ambayo ni kwa roho.
kwa Roho Mtakatifu.
Hiyo roho inazaa roho ingi.
Ingine.
Na si ati ni hiyo roho, sasa hiyo ni tofauti na ile ulizaliwa na mama, lakini hii sasa unazaliwa peke yako.
Mm. Peke yangu.
Roho unajizaa wewe mwenyewe. Roho yako inajizaa wewe mwenyewe. For example, wewe na roho yako. Hiyo roho inazaa. Kwa nini? Hiyo roho yako ya kitambo ilikuwa na vitu, yani ina fikira vitu mbaya. Sasa hiyo kitu mbaya inaweza zaa mzuri.
Mzuri.
Kumaanisha hiyo roho ya kufikiria kitu mbaya inazaa roho mzuri. Unaona?
Oh.
Unanisikiza?
Hii ndio ile walami wanasemaga reborn.
Hiyo sasa ndio reborn sasa.
Oh.
Unaelewa? Sasa hiyo hivyo hivyo sasa, na huwezi kuwa reborn bila kupitia kwa mse fulani ama si unajua mimi ndio nao saja vizuri na yeye pia na nao mimi ndio mtoto wake wa kwanza, eh?
Mm. Mhm. Eh.
Mimi ni mtoto wa huyu jamaa. Sasa hata Musa mwenyewe alitumwa. Na kuna wakati nyoka ilikuwa inauma wasee manze. Sijui kama unaweza kumbuka hayo maneno. Ha? Nyoka ilikuwa inauma wasee. Ilibidi tu kitu yenye wafanye, Musa amuulize Mungu nini afanye.
Mm.
Mungu akamwambia hiyo fimbo yenye umebeba nyorosha juu.
Inyorosha.
Ukinyorosha yule mwenye ataamini kwa hiyo fimbo atakuja kupona.
Oh.
Unaelewa?
Eh.
Hivyo hivyo hata mwana wa Adamu mimi sasa lazima nifanye nini? Nikasulubiwe, ndio yule atakayeamini kwangu mimi, atakayeniamini atapata wokovu na atapona na atazaliwa upya tena.
Mm. Wokovu. Hapo. Oh. Mm.
Sasa hivyo ndio hata Mungu pia alivyoutazama ulimwengu. For example anasema kwa kizungu hivi, for God so loved the world That he gave his only begotten son that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Na ni hivyo bro, niko de.
Ade teacher.
Niko de.
Ade teacher.
Niko de.
Ade master.
Umeona wazee, rada imeshika mbaya.
Eh, nimerada, nimekurada mtu wangu. Nimecheki.
Rada imeshika mbaya. Rada imeshika mbaya. Awadi aje?
Unanchizisha bana.
Kabisa kabisa.
Unachizisha akili.
Biga biga bro.
Eh, na de master.
Inakuwa hivyo saa zingine pia tunaongelea Saja mazee.
Eh?
Saja ndio ametu bless na hizi mafikra bana.
Unasema eh? Eh.
Hizi mavitu ma content tunachapa nini nini.
Eh.
Saja ndio ametujazia nayo mazee. Saa zingine tunamchapia.
Walai leo umenipeleka mbali.
Kabisa.
Umenirudisha mbali.
Kabisa.
Eh.
Kabisa.
Hata juu story hata nikutolee form mtu wangu.
Toa form, toa form, toa form, toa form.